Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwanza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimechukua fursa hii tena kuja kuwajulisha watazamaji wetu na wapenzi wa Monica TV mahali popote mulipo, kufuatana na kipindi chetu ambacho kinaruka hapo TikTok live, ambapo ni Monica TV TikTok live, na mtumishi wetu kutoka hapo Nairobi, Kenya, Kigusile Mulenda wa Yesu. Kinaruka mardi jeudi ambayo ni Jumanne na Alhamisi. Kwa wiki kipindi hicho kinaruka siku mbili, na kesho tutakuwa tena tuko hewani. Tunakukaribisha tu kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mtumishi wake atakutuletea mimi na wewe siku hiyo ya kesho. Majira ni kama yale yale, saa 3 hapa kwetu Kanada na saa 10 na saa 10, saa 11 majira ya Afrika. Kwa hiyo nakukaribisha mtoto wa Mungu unayependa kusikia neno, unayependa kujifunza sana kuhusu neno la Mungu, kuhusu Biblia, unakaribishwa kesho na itakuwa ya baraka. Pia nichukue fursa hii ya kuweza kukujulisha kwamba tumepata mwalimu mwingine ambaye atatupa nafasi ya kuwa na sisi, maana yule wa Kuna Jipya Chini ya Jua, mtumishi Pastor Kigusile, yeye ana siku mbili tu. Kwa hiyo natumaini Pastor huyu naye ambaye Mungu ametupa kwa kipindi chetu hiki cha Monica TV, na ataweza kutupa angalau kama ni siku mbili, tatu, moja, basi tutamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Pia nakukaribisha uendelee kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vitakwenda kuruka Monica TV. Kwa hiyo uende tu YouTube, andika Monica TV, subscribe, comment, share na itakuwa ya baraka kwa utukufu wa Mungu. Pia tuko hapo TikTok Monica TV, tuko hapo Facebook channel Monica, na Mungu hakubariki. Karibu tujifunze neno. Pia siwezi kusahau kukuambia tutakuwa na kuwa live wakati mwingine katika vipindi vyetu vya Mkristo na nyimbo za Injili. Swali ni kwamba je, unapenda kusikiliza nyimbo gani? Je, wewe unapenda kusikia nyimbo hizi za kawaida za kidunia? Hao na wewe ni mwenzangu na mimi unayependa kusikia nyimbo za Injili. Kwa hiyo tuna kipindi nacho kinaruka hapo ambako kinaenda kwa jina la Mkristo na nyimbo za Injili. Yalikuwa hayo machache, mtoto wa Mungu, ambaye nilitaka kukujuza asubuhi ya leo na mchana na jioni kwa leo jioni, kulingana na majira na mahali tuliopo. Na Mungu awabariki. Tukutane kesho na itakuwa ya baraka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asante.